Marikiti. Aya, اذكري لي رقم بطاقة الشخصية لوالدك.
1310.
1310 1310.
أتعلم في مدرسة الإسلام قرآن الكريم.
مدرسة الابتسام القرآن الكريم. نعم، تفضلي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مما خلق. خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. إنه على رجعه لقادر. يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر.
قلنا
صدق الله العظيم.
ما شاء الله تبارك الله. Allah kulipa kisomo chako.
شكرا.
جعل الله قراءتك في ميزان حسناتك يوم القيامة. أسأل الله أن ينفعك بما قرأت. Tuomba Allah ajalie ulichokisoma katika mizani yako siku ya Kiyama, na Allah akunufaishe kwa hicho ambacho umekisoma. Naam, walikuwa Ruqayya kutoka Kuze Marikiti. Walikuwa Ruqayya kutoka Kuze Marikiti. Ila hajataja miaka yake, lakini inshallah haina shida, namba yake iko, tutafuatilia miaka yake na tutajua inshallah. Kwa hiyo mwingine akipiga simu ajieleze, ajitambulishe na eleze miaka yake, kueleza mahali alipotokea, madarasa anasoma, na ataje pia nambari 4 ya mwisho ya simu ama nambari 4 ya kitambulisho, mzazi wake ama msimamizi wake. Kwa hiyo Annisaa TV bado iko hewani, inapokea simu. Yote ambaye anahitaji kushiriki anaweza kushiriki, maana simu zilikuwa ziko nyingi, lakini msikatike morali. Sasa hii unaweza kupiga sasa hivi Annisaa TV, yote ambayo iko hewani anaweza kupiga simu. Hapo sasa tumemaliza wanafunzi watatu wawili, wanafunzi wawili. Inshallah hata wale ambao walikuwa jana lakini tulikuwa na shida na mitihani kidogo ya ikhtilafu ya sauti na mitambo yetu ilikuwa na shida, lakini inshallah leo pia mnaweza kupiga tena simu kuweza kushiriki mambo sahihi, walillahi alhamdu, yako sawa. Naona kuna simu inaingia hapa, acha nishike tuweze kuwasiliana na huyo anayepiga. Naam, Annisaa TV, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
You have received a reverse call request. If you accept it, you are charged for the call at normal call rate.
Annisaa TV.
To continue.
Naam.
Halo, assalamu alaikum.
Alaykum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali?
Khair, alhamdulillah.
Mimi Mariam Abubakar, mwanafunzi wa Ustadha Aisha, nasoma Anfal,
Naam. Naam. Mariam Abubakar.
lakini
Miaka mingapi?
miaka 15.
Miaka 15. Mariam Abubakar.
Halo.
Naomba unitajie nambari ya kitambulisho nne za mwisho ya mzazi wako.
Hii hapa kupate namba yangu ya kitambulisho, si ndio?
Sioni namba ya mzazi, kitambulisho ama ya kusimamia.
4265.
4265. Naam. Haya, Mariam Abubakar, nafasi ni yako, unaweza kusoma.
Ha? Ha, sawa.
Utasikia kabisa.
Ngoja.
Naam, Mariam Bakar,
Halo. Naam.
tukusikiza wewe, tunasubiri uanze kusoma.
Hasa kwa nini ni tilawa?
Sawa, soma.
Nisome.
Soma.
Sura gani?
Unataka mimi nikuchagulie sura?
Ha?
Nikuchagulia utaweza? Wewe unapenda sura gani wewe? Uchagulie.
Nisome sura yote?
Wewe soma sura yote. Soma sura yote ambayo anaweza kuisoma. Sikuchagulia ukasema mimi nimekuonea.
Sawa. Sawa.
Mariam Abubakar soma.
Naanza.
Jibidishe kidogo wenzako pia wapate kusoma.
Sawa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Pandisha sauti juu kidogo. Pandisha sauti juu kidogo.
طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع عليك إنك بالوادي المقدس طوى.
Bas yakfi, hasbuki, barakallahu fik kwa kisomo chako. Allah akuhifadhi na akulipe kwa kisomo chako na alipe wote waliosikiza kisomo chako, na tunufaisha Allah sote kwa hiyo tumekisikia.
آمين يا رب.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
آمين.
Naam, huyo alikuwa Mariam Abubakar, ila sijajua, lakini madrasa yake inatoka madrasa ya Anfal kama sijakosea. Amesema kutoka kwa mwanafunzi wa Stada Aisha. Sasa insha Allah kwa hao tuliosikia tutaenda mapumziko, kisha insha Allah baada ya mapumziko tena tutarejea, kisha tuendeleze kwa hiyo wakati ambayo imebakia, tuwasikize wale wanafunzi wengine ambao wamebakia hewani. Kwa hiyo insha Allah wale ambao hawajapata kupiga simu, basi si muda mrefu tutarejea tena hewani na mtapiga simu, wala msikate tamaa kuona simu inapigwa haishikwi, kwa sababu kuna wengine wanaendelea katika hewa.
Ili usiwakate tamaa, bali simu zenu tunaziona zote, na inshallah tuko tayari kuwasikiza nyote, na hivyo hivyo na mshindane katika mambo kama hayo, wala msikate tamaa, kwa sababu ni mambo ya kheri, na sasa ni wakati wake, mchana wa Ramadhan, mwezi mtukufu wa Ramadhan, kufanya ibada mbalimbali. Miongoni mwa ibada ni kusoma Qur'an. Kama tunavyojua kitu kizuri kama hichi Qur'an, faida yake nyingi sana, tunajua ina haja tuelezane kwa sababu si wakati wake, wakati wa kuwasikiza. Inshallah acha tuwe mapumziko, kisha tutawasikiza. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
TV. Hii ni Annisaa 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 TV. Hii ni Annisaa. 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 TV. Hii ni Annisaa.
Annisaa TV. Hii ni Annisaa TV. Hii ni Annisaa TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Kwa mara ya pili tena tumerudi kwa Annisaa TV kupokea simu za wale ambao wamebakia waliopendelea nafsi yao kushiriki katika mashindano kama haya, mashindano ya Qur'ani tukufu kwa kipindi IJUE QUR'AN Tukufu kwa Annisaa TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwa Annisaa TV unaongea na Annisaa TV. Naam. Kwa jina unaitwa nani? Naomba ujitambulishe.
Aisha Ahmed Bakari.
Aisha Muhammad Bakari. Aisha Muhammad Bakari kutoka wapi?
Aisha Ahmed Bakari.
Aisha Ahmed Bakari kutoka wapi?
Anfal Integrated.
Kutoka Anfal Integrated. Kwa sehemu gani?
Anfal.
Anfal sehemu gani?
Bamburi.
Bamburi. Una miaka mingapi Aisha?
14.
14. Naomba unitajie nambari ya kitambulisho ya msimamizi wako nne za mwisho.
3569.
3569. Tayib. Aisha, soma Qur'ani tusikize kisomo chako.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين الله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا. إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا.
Hasbuk.
Hasbuki, tosha. Kifaya. Allah akuhifadhi na kulipa kisomo chako. Huyo alikuwa Aisha kutoka Anfal aliyesoma Suratu An-Nisa, Suratu An-Nisa.
آمين.
Suratu An-Nisa. Sura inamhusu yeye mwanamke mwenye binafsi na wengine. Shukrani kwa kisomo chako na Allah akulipe na tunufaisha kwa kisomo chako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kitu kingine ambao ningependa kuongezea kwa mtoto ambaye anataka kusoma katikati ya sura ama sura nyingine yoyote, ni vizuri kama atasema ni sura gani, kwa sababu kuna watu wengi wanamtizama na watu wengi wanamsikiza, na wengi huenda si wenye kujua Qur'an, yani si mahafidh ambao watawepesika zaidi kujua ni sura gani, kwa sababu kuna watu ambao pengine wanataka kufuatilia kisomo chako ndo wasikie, je, anavyosikizwa ni sahihi ama ni kawaida tu anasikizwa.
Mahafidh al-Quran.
Kwa hiyo inshallah kipiga simu kama unasoma sura vizuri, kama tutambulisha hilo, kwa sababu kwa watu wengine kuwarahisishia jambo kama hilo. Assalamu alaikum. Naam, naona simu nyingine ingia hapa, tuache tushike.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hello?
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, nazungumza na nani?
Rahma Abubakar,
Rahma Abubakar. Rahma Abubakar kutoka wapi?
Bamburi,
Rahma Abubakar kutoka Bamburi. Rahma Abubakar, unasoma wapi?
Madrasatul Anfal,
Madrasatul Anfal. Mashaallah. Naam, una umri gani Rahma?
Miaka 10,
Miaka 10. Rahma, naomba nitajie nambari 4 ya kitambulisho ya mwisho ya mzazi wako ama msimamizi wako.
0686.
0686. Naam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون. صدق الله العظيم.
Nimalize
Swafa.
la nimalize nisome pale ambapo panapostahili kusimama ama niachie hapo tu?
Mwambie endelee.
Na nataka kusoma.
Yani ulaika humul warithun, wamerithi nini? Naam,
Na
Allah anasema ulaika humul warithun, hao ndio ambao waliorithi. Wamerithi nini?
Janna.
Basi nimalizie vizuri aya mbele yake ndio itakuwa umesoma vizuri.
Ulaika humul warithun alladhina yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun.
Yakfi hasbuki, tosha. Allah kubarik na akujalie kisomo chako hicho katika mizani yako ya hasanat siku ya Kiyama. Huyo alikuwa ni nani?
Amin.
Rahma Abubakar alitueleza sifa za waumini waliofaulu. Shekhe, kuna mtu ambaye atakufaulu kweli? Naam,
Watu wote wanakimbilia kufaulu.
basi yote matakufaulu, basi ni vizuri ajue muumba wa viumbe, anayejua viumbe vyote, kufaulu ni kupi na kula hasara ni kupi. Arejee katika hii sura, angalia waliofaulu kina nani, kisha aweze kujipamba na sifa za hao waliofaulu. Inshallah, hata kuna simu nyingine inaingia, tuchukue simu hii tuweze kumsikiza na huyu mwingine anataka kuingia hewani. Kwa bahati mbaya simu yake amekata. Huyo inshallah ni hivyo, mwenye kutaka kufaulu arejee katika hii sura, aangalie hawa ambao Allah amewasema qad aflaha almu'minun, wamefaulu waumini kina nani? Kisha Allah kaeleza sifa zao. Kwanza kabisa, alladhina hum fi salatihim khashi'un. Na hii ndio janga ambalo tuko nalo sisi, khushu' katika sala shekhe hakuna. Shekhe, mpaka inafikia wakati yani unaweza swali nyuma ya imam, watu wameswali nyuma wingi, imam akasalisha rakaa 5 na hakuna hata mtu mmoja akajua, yani namna khushu' ilipo. Lakini ni alama za kiyama.
Cha kwanza kitakachoondoshwa kwa watu, Mtume Muhammad anasema khushu ya sala itaondoshwa. Ndio hivi tunaona alladhina hum fi salatihim khashi'un, alladhina hum 'anil lagwi mu'ridun, wenye kujiweka mbali na upuzi ambao upuzi, hususan Ramadhani pia hii utaona vijana wenzetu, ndugu zetu kiwa katika mabao, makera, madrafu, pool, PS, yote lawa katika sifa mwenye waliofaulu wenye kujiweka mbali na vitu kama. Kuna simu inaingia, acha nishike simu. Naam. An-Nisaa TV, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, naongea na nani?
Zainab Abdullahi Roba.
Zainab Abdullahi Roba. Na hii jina si geni kwangu.
Tu alipiga jana
Jina si geni kwangu. Ushaipiga simu kwa siku nyingine. Inshallah. Roba, Zainab binti Abdullah bin Roba. Nasema tukumbushe nambari 4 za mwisho za kitambulisho ya msimamizi wako.
2139.
2139. 2139. Miaka yako ni ngapi?
14.
Miaka 14. Ama ni 14 Sheikh?
14
14, 14. Ndugu zetu si balaa, sio Swahili bwana.
14
14. Naam. Kutoka sehemu gani Zainab?
Tana River.
Tana River.
Kutoka Tana River. Mashaallah, tabarakallah. Kutoka Tana River mpaka Nisaa TV. Hii inakuonyesha pupa yako katika inaonyesha hirsi yako juu ya mambo ya kheri kama hii, mpaka unapiga simu mpaka kutoka Tana River hadi Nisaa TV. Sasa nini tumesahau? Unasoma shule madrasa gani ulisoma?
Madrasatul Anfal.
Oh, mashaallah, tabarakallah. Naomba unisomee ile ambayo umetuandalia kusoma siku ya leo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله خبير.
Hasbuk.
Hasbuki. Barakallahu fik, jazakillahu khair. Umenifurahisha wakati unasoma, umeanza na Muhammad Ayub kisha umemaliza na maqam al-Ajam. Zainab Abdullah, ipi siri ya wewe umekubadilisha sauti katikati ya kisomo chako? Ana umeanza na Muhammad Ayub kisha umemaliza na maqam al-Ajam. Zainab Abdullah, ipi siri umekufanya ukabadilisha sauti katikati? Hakuna jawabu. Sasa shukran, jazakillahu khair. Ilikuwa tu uchangamfu tu, swala uchangamfu, lakini si ile ambalo linaambatana na ujaji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo alikuwa
Zainab Abdullah,
Zainab Abdullah kutoka Tana River, na miaka 14. Naona tutaenda mapumziko, kisha insha Allah baada ya mapumziko tutarejea tena kusikiza simu zingine ambazo zimebakia. Kwa hiyo insha Allah, kwa yote ambaye ilikuwa pia amejipanga, naona kuna simu inaingia, lakini ama nishike simu, acha nishike simu ya mwisho nisimkate morali wanaipiga, kisha itakuwa simu ya mwisho, tena mapumziko, tarejea tena kushika simu zingine.
shika simu ya mwisho.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, naongea na nani?
Khadija Ali,
Khadija Ali kutoka wapi?
Mwandoni,
Khadija Ali kutoka Mwandoni. Khadija Ali, unasoma darasa gani?
la sita,
Unasoma madrasa gani? Si darasa la ngapi?
Anfal,
Au Madrasatul Anfal. Una miaka mingapi Khadija Ali?
12,
Miaka 12. Mashaallah, tabarakallah. Naomba nitajie nambari 4 za mwisho za kitambulisho ya msimamizi wako.
0915.
0915. Tayib. Basi tusomee kile ambacho tumetuandalia siku ya leo.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Idh yatalaqqa almutalaqiyan 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun 'atid. Wajaat sakratul mauti bil haqq. Dhalika ma kunta minhu tahid. Wa nufikha fis sur. Dhalika yawmul wa'id. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghita'aka fabasharuka al-yawma hadid. Wa qala qarinuhu hadha ma ladayya atid. Alqiya fi jahannama kulla kaffarin anid. Manna'in lil khairi mu'tadin murib.
Hasbuk.
Alladhi ja'ala ma'allahi ilahan akhar fa'alqiyahu fil 'adhabi shadid. Qala qarinuhu rabbana ma atghaytuhu walakin kana fi dhalalin ba'id.
Hasbuki.
Tosha, barakallahu fik, jazakillahu khair Khadija Ali kwa kisomo chako, kwa sura yenye kushtua, sura yenye kutingisha moyo, sura yenye kupasua kifua na kutetemesha masikio anayosikia sura kama hiyo, Suratu Qaf yenye ukumbusho kubwa kubwa. Asante sana kisomo chako na Allah akulipe pia katika kisomo chako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, walikuwa Khadija Ali kutoka Mwandoni, mwanafunzi wa Madrasatu Anfal elimu ya 12. Walikuwa wanafunzi wa mwisho ambao nimesema kwa kipindi hiki, kisha inshallah baada ya hapo tutapokea simu zingine baada ya mapumziko. Kwa hiyo inshallah acha tuende mapumziko, kisha tutaweza kuwasiliana na kuendeleza kipindi chetu IJUE Qur'ani Tukufu kwa An-Nisaa TV. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Tumerejea tena baada ya mapumziko kuwasikiza wanafunzi wengine ambao walibakia. Naona kuna simu inaingia, acha niweze kupokea, tuendeleze kipindi chetu IJUE Qur'an Karim, Qur'an tukufu. Naam, An-Nisaa TV, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Khair, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Naam, naomba jitambulishe.
Ha?
Naomba jitambulishe.
Said Ahmed Islam.
Said Ahmed Islam.
Said Ahmed Islam.
Said Ahmed Islam. Said Ahmed Islam, miaka mingapi?
Ha? 11.
Miaka 11. Kutoka wapi Said?
Ha?
Kutoka wapi?
Bamburi mwisho.
Umri mwisho.
ID number
Naomba utajie nambari 4 ya mwisho kitambulisho ya msimamizi wako.
2494.
249.
24.
2494.
Naam.
Naomba uanze kusoma kile ambacho umekiandaa katika kipindi hichi cha IJUE Qur'ani Tukufu. Tafadhali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. صدق الله العظيم وصدق الرسول الكريم.
Tayib. La la bas. Huyo alikuwa mwanafunzi Said Islam, Said Ahmed Islam kutoka Bamburi Mwisho, kijana miaka 11, kisomo chake kizuri hicho. Allah amjalie katika mizani yake ya hasanat siku ya Kiyama, na tunufaishe sote kwa kisomo hiko cha Suratul Najm, sura ambayo ni mafunzo hususan mambo yanayofungamana na aqida kama kuelezea Isra wal Mi'raj na mengineo ambayo yako ndani ya sura kama hii. Kwa hiyo Allah atunufaishe na ajalie tuwe takuwa ni wenye kushikamana na Qur'an. Allah ajalie watoto wetu pia wawe watakuwa wanalelea katika kupenda Qur'an namna hii, sababu naona simu ni nyingi na watoto wako na himma katika kusoma Qur'an. Na pia lingine ambayo nimelahidh katika siku ya leo, naona Madrasatu Anfal ina kipaumbele sana katika kuwahimiza watoto katika mambo kama haya. Kwa hiyo pia hii ni changamoto kwa madaris zingine, tuwaone pia namna yao ya kusomesha watoto, kwa sababu visomo vyao ni vyenye kuridhisha na vyenye kufurahisha. Kwa hiyo inshallah, naona kuna simu nyingine inaingia, wacha tupokee kisha tuendeleze kipindi chetu. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, naongea na nani?
Aisha Abdul Qadir Badi.
Aisha binti Abdul Qadir ibn Aisha binti Abdul Qadir Badi ibn Badi.
Abdul Qadir Badi.
Aisha, una umri wa miaka mingapi?
13.
13. Aisha, unatoka sehemu gani? Unatoka sehemu gani?
Voi.
Aisha kutoka Voi, ingawa
Taita Taveta.
Voi Taita Taveta. Sawa, mimi nitakusikiza kisomo chako, lakini ingawa ilikuwa kipindi hichi hususan kwa watu wa Mombasa kwa wepesi kwa kupatikana wanafunzi kama hao, lakini madamu umeingia hewani, inshallah utaweza kusikiza na utakuwa hususan hasa kwako kwa kushiriki katika kipindi hichi cha IJUE.
Ataje namba
Lakini nitaomba pia utajie namba 4 ya kitambulisho ya mwisho ya msimamizi wako.
76 47.
76
47.
76 47. Naomba unisomee kile ambacho umekiandaa kwa ajili ya siku ya leo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار.
Hasbuk hasbuki, barakallahu fik, jazakillahu khair, jaala Allahu ma qara'ti fi mizani hasanatika yawm alqiyama. Wasaluhu tabaraka wa taala an yanfa'ana bima qara'ti, wa an yanfa'ana jami'an wa an yaj'ala hadha fi mizani hasanatina. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Huyo alikuwa Aisha Abdul Qadir kutoka Voi, kisomo chake Suratu Ar-Rahman, sura ambao ndani yake kuna sifa za pepo mbili ambao watapata wale wenye kumwogopa Allah peke yake. Waliman khafa maqama rabbihi jannatan, wenye kuogopa kisimamo cha Mola wao watapata mabustani mawili.
Tano.
Haya mabustani ukiyatizama akhi kwa kina na kutafakari na kuzingatia, utakuta katika ile ambalo unalikimbilia hapa duniani liko kule. Kwa hiyo ukikimbilia huku umejinyima huko, ukikimbilia huko lazima ujinyime huko.
Naam.
Na hiyo sasa
Huwezi pata sehemu zote mbili.
huwezi pata zote mbili, huwezi pata huku ni haramu, kule unapata kwa njia ya halali. Mathalan kama pombe huku ni haramu, kule utaipata kwa njia ambayo ni halali, si yenye madhara kama hii ambayo iko duniani, tena si yenye kuumiza.
Kweli.
Kwa hiyo huyo alikuwa mwanafunzi wetu Aisha Abdul Qadir kutoka Voi, na nafasi bado ziko kwa mwingine ambaye anataka kushiriki kwa kipindi IJUE Qur'ani Tukufu An-Nisaa TV, kipindi cha kuwashajiisha na kuwashughulisha watoto katika kulazimiana na kitabu cha Mola wao. Lengo ni nini? Tunataka ule utukufu urejee tena kwa umma, kwa sababu kushikamana hii Qur'an ndio utukufu wetu. Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum. Wanafunzi aliyesoma Sura Mu'minun, chini ya sofa hiyo aya inasema laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum, ay fihi izzatikum wa sharafukum, yani yake kuna izza yenu na utukufu wenu. Kwa hiyo inshallah nafasi ndio inaona kuna simu inaingia hapa, acha tupokee tuweze kumsikiza nani ambaye ametaka kushiriki nasi katika kipindi hiki. Naam, An-Nisaa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Naam, naongea na nani? Naam, An-Nisaa TV.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, bikhair alhamdulillah.
Kaifa haluk?
Kaifak?
Alhamdulillah.
Mashaallah, tabarakallah. Naomba jitambulishe nani?
Mimi naitwa Leila Salim.
Naam?
Naitwa Leila Salim.
Oh, Leila.
Naam.
Wewe somo na dada yangu Leila Salim.
Na
Leila Salim, naomba utupatie nambari ya kitambulisho nne za mwisho za mzazi wako ama msimamizi wako.
7023.
7023. Una umri miaka mingapi?
Na umri wa miaka 11.
11.
Naam.
Naomba pia unikumbushe unatokea sehemu gani?
Mimi natoka Vescon 1.
Vescon 1. Oh, Vescon 1 ndani ya sehemu za Bamburi huko kuelekea Bamburi 7 kama sijakosea.
Naam. Ha?
Nasema kama sijakosea ni Vescon 1 iko huko upande wa Bamburi 7 huko.
Sionekana mimi ni mjuaje hapa Mombasa, najua kweli kwa Mombasa. Sasa naomba tuanzie kisomo ambacho umekiandaa kwa ajili ya siku ya leo.
Haya, bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. صدق الله العظيم.
Ma kadhaba alfuadu ma raa. Wanakumbuka kwa sauti ya maqam al-ajami. Jazakallahu khair, jazakallahu khair wa barakallahu fik. Kisomo chako na Allah akujalie akuzidishie katika kisomo hiko.
Amin.
Kama sijakosea unaigiza kisomo cha maqam al-ajam, sio?
Katika kisomo hicho.
Ama unajaribu kuingiza sauti gani?
Ha?
Unajaribu kuigiza sauti gani ilikuwa unaigiza?
Hiyo sauti?
Ndio.
Tulikuwa ninakuwa na nini? Ninasikiza na ustadhi wangu.
Oh, kwa hiyo ni sauti ya Sheikh ya ustadhi wako.
Ninasikiza na ustadhi wangu. Aliniwekea sauti nikasikiza.
Oh, mashallah, jazakallahu khair. Basi naona kama sijakosea ni maqam al-ajam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante kuwa na sisi. Assalamu alaykum. Maqam al-ajam. Basi sauti yake ukienda ukisikiza kuna sura Suratu Dukhan. Ukienda kusikiza kuanzia aya zenye kuelezea pepo na kabla yake kuelezea kiyama. Ukisikiza hiyo sauti maqam al-ajam, kuna kijana mmoja nimesahau jina lake akiigiza. Wallahi ya akhi, utatamani ukaririwe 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 wala utashiba. Sababu sauti yani hapo kwa hiyo sura yani ni kama yani sijui niseme vipi.
Ilivyo nzuri, tamu, yenye kuvutia.
Sema innal muttaqina fi maqamin amin fi jannatin wa uyun yalbasuna min sundusin wa istabraqin mutaqabilin. Yani ukisikiza hichi kisomo hujui usikize sauti au uzingatie hizo aya, sababu aya yenyewe za furahisha na aya ni zani za kufanya yani uhisi utamu wa Qur'an, na ukisikia sauti pende kabisa, sasa hujui ushike wapi.
Mashallah. Kweli.
Mara nyingine utatizika nikisikiza sana, mara nyingi nisikiza sijui nisikize sauti ama nizingatie Qur'an, sababu yote zina ladha, lakini pamoja na hivyo itashinda Qur'an. Haya, naona simu nyingine inaingia hapa. An-Nisaa TV. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, naongea na nani?
Aisha Yunus,
Aisha Yunus. Aisha binti Yunus kutoka wapi?
Bamburi Mwisho.
Kutoka Bamburi Mwisho. Naomba unitajie nambari ya kitambulisho ya mzazi wako ama msimamizi wako.
2494.
2494. Naam. Aisha, naomba utusomee 2494.
24.
Naomba utusomee kile ambacho umekiandaa kwa ajili ya siku ya leo.
Kuna umri wa miaka mingapi?
Umri wako tafadhali, samahani, samahani, nimesahau kuuliza umri wako.
9.
Miaka 9. Haya, bismillah, tafadhali.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhal mudaththir qum fa'andhir wa rabbaka fakabbir.
Eka ghunna. Qum fa'andhir
Qum fa'andhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warrujza fahjur wala tamnun tastakthir walirabbika fasbir
Wala rudisha.
wala tamnun.
wala tamnun tastakthir wala tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Fa idha nuqira fin naqur fadhalika yawmaidhin yawmun asir ala al-kafirina ghayru yasir. Sadaqallahul azim.
Sadaqa rasulul karim wa sema subhanallah. Amenielewa, nimeshika maneno yao. Oh, alikuwa ni Aisha Yunus kutoka Bamburi, mtoto umri wa miaka 9.
Yunus.
Nadhani huyo atakuwa kwa hii kipindi cha tatu ama cha pili sijakosea, baada ya pumziko atakuwa ametufungia inshallah. Baada yake tutapumzika, kisha tutarejea tena baada ya pumziko. Pumziko isiyozidi dakika 2 wala isiyopungua dakika 1. Kwa hiyo inshallah baada ya pumziko tutarejea tena hewani tuweze kuwasikiza wale ambao wamebakia wengine katika wanafunzi. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inapatikana.
Tafuta nambari ya simu.
Wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tukiwa tunarejea tena alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd, tukirejea tena kwa raundi ya mwisho kuhitimisha kipindi chetu IJUE Qur'ani Tukufu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan kwenye kipindi chetu hichi TV An-Nisaa TV kwa jina IJUE Qur'ani Tukufu, kuwashajiisha watoto wetu Katika kulazimiana kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Naona kuna simu inaingia, wacha nipokee tuweze kuwasiliana ndugu yetu. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Annisaa TV.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Naam, naongea nani?
Ni ule ule wa jana, Sama Omar.
Anaitwa
Shama Omar.
Sama Omar Ida.
Sama. Na mimi naitwa Osama. Kwa hiyo jina lako mushtaqun min ismi. Jina lako limetolewa jina langu. Sama Omar.
Omar nani?
Sama Omar. Omar yani idha.
Sama Omar Ida.
Sama Omar idha. Basi nishapata jina kuita mtoto wangu pia. Sama Omar Idha. Inshallah Mungu akijalia mpe mtoto wa kike nitamuita Sama Omar Idha.
Inshallah, inshallah, amin.
Amin inshallah. Sama, una umri wa miaka mingapi?
9.
9. Sama, kutoka sehemu gani?
Suratu Naba. Naba.
Suratu Naba. Haya. Na ningependa usome na sauti ya Yusuf Kabla kama ijua, kuhimiza watoto wenzako pia kuelekeza katika kisomo chake. Bismillah. Lakini kuna kitu nimesahau kuuliza, nambari 4 za mwisho za kitambulisho ya mzazi wako ama mfamizi wako.
1449.
1449. Sawa, bismillah, anza kusoma.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam, naam, bismillah.
Zimepotea.
Bismillahir rahmanir rahim. Amma yatasaalun.
Anin naba'il azim.
Anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Kalla sayalamun. Thumma kalla sayalamun. Alam naj'alil arda mihada wal jibala awtada wa khalaqnakum azwaja waja'alna nawmakum subata waja'alna al-layla libasa. Sadaqallahul azim.
Naam, huyo alikuwa Sama Omar kutoka sehemu gani? Muslim.
Hajasema.
Kutoka Mombasa, kutoka
Kutoka pande gani? Mombasa pande gani?
Bamburi.
Bamburi. Oh. Sama Omar kutoka Bamburi mwenye umri wa miaka 9. Kwa hiyo na Mombasa ina watoto wengi sana. Muendelee pia kupiga simu tuweze kusikia na kuwasahihisha visomo vyenu na tuweze kuwatoa waliotangulia waliofuzu zaidi kuliko wenzao. Ndio mwingine pia ajitahidi pia yeye siku nyingine asikubali kushindwa, awe wa mbele, hususan katika mambo haya ya dini. Hususan mambo haya ya dini atakana mtu akimbilie sana kuwa mbele, kwa sababu kuwa mbele ukishinda mwanzo utapata zawadi hapa katika Annisaa TV, na siku ya Kiyama sikia malipo yako ni gani? Almahiru bilQuran ma'a safarati alkirami albarara, yule ambaye ni msomi mzuri wa Quran atakuwa pamoja na asafarati alkirami albarara, malaika watukufu siku ya Kiyama.
Kwa hiyo hii inaonyesha fadhila kwa wale wasomi wazuri wa Qur'an. Lakini pamoja na hivyo, ukijiona wewe si msomi, usikatike tamaa. Kuna nafasi yako pia Allah amekupatia akhira. Namna gani? Walladhi yaqra'u al-Qur'an wa yatata'u fihi lahu ajran, yule ambaye anasoma Qur'an lakini anagonga gonga, anakwama, anasahau hivi, huyu pamoja na hali zetu zinaendana, tunaona tuko ndani ya hawa ambao wanagonga gonga, lakini hatukati morali hivyo hivyo, inshallah Allah atajalia atakuwa katika wale mahir wa Qur'an.
Kweli. Amin.
Acha tushike simu hiyo alafu nimalize hiyo hadithi kuitafsiri. Kuna simu inaingia hapa au simu katika bahati mbaya. Almahir bil Qur'an ma'a safat al-kiram al-barara, na yule ambaye anasoma Qur'an wayatata fi na gonga gonga na kwama kwama, huyu anapata ujira mbili. Wallahi Allah ni mkarimu. Yani wasomo wanagonga hapo madrasa ungeshakula fimbo, lakini mbele ya Allah hauli kichapo, unapata ujira tena nyingine.
Alafu hapo hapo upate unapata fadhila,
Ujira gani? Ujira wa kusoma na ujira ile kujipinda, ile kukosea, kujipinda ile bidii. Allahu akbar.
umejikaza.
Wallahi Allah karim, Allah ni mkarimu. Kwa hiyo hivyo hivyo pia nyinyi basi mpige simu mgonge gonge hivyo hivyo, tuko hapa kwa ajili ya kuwekana sawa. Kwa hiyo msikate tamaa, mpige simu. Ukijihisi wewe hujui Qur'ani, piga pia simu, huenda ikawa ni sababu ya wewe sasa kutaka kutengeneza qiraa chako. Acha nishike simu ya mtu ambaye anapiga tuweze kuwasiliana naye. Naam, An-Nisaa TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sauti yako kidogo iko chini ama uko mbali na simu nadhani.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, naam, naam. Naongea na nani?
Na Asma Umar.
Naam?
Asma Umar.
Asma, Asma ama Asma?
Asma Umar.
Oh, Asma ni mambo mengine hayo. Lakini Asma. Asma Umar. Naomba tuelezee una umri wa miaka mingapi?
Naam.
Na utueleze pia unatoka wapi?
15.
Unatoka sehemu gani?
Natoka Bamburi.
Oh, unatoka Bamburi. Basi jitahidi mara hii ukuwe mshindi kwa sababu mwaka ujao hutaruhusiwa kushiriki. Unaona una miaka 15 wewe. Jitahidi mara hii ukuwe mshindi. Haya, Asma Umar, naomba utueleze nambari 4 za mwisho za msimamizi wako ama mzazi wako.
7602.
7602. 7602.
Naam.
Haya. Anza bismillah kusoma ulichokiandaa kwa ajili ya siku ya leo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون.
Wa'da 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 sid
والذي صدق وعد الصدق الذي كانوا يوعدون.
tena
والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبل وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين.
Waqad qalat alqurun. Asma Umar.
Hasbuk.
صدق الله العظيم.
Bas lakini naomba nirejelee tena aya ya mwisho, walladhi qala liwalidayhi
والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبل وهما
min qabli.
يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين.
Sawa, lakini kuna sehemu nilikuwa nimekosea. Qad khalat min qabli, sasa min qabl. Kwa hiyo najaribu kukumbusha, lakini naona ni kama simu umeweka mbali na masikio, nadhani umeweka pengine karibu na mdomo nikusikie vizuri. Huenda ikawa ndo sababu imechangia kutonisikia. Kwa hiyo tarekebisha hapo, min qabli, nimesikia min qabl. Aya, lakini kuna swala moja nataka kuuliza, natoka madarasa gani ama shule gani?
شكرا.
Natoka madarasa gani?
مدرسة أنفال.
Naam. Oh, Anfal. Mashallah, kama nilivyosema, naona madrasa Anfal ina ushirikiano mkubwa katika mambo ya Qur'an na visomo vyao vizuri. Hii ni nisemeje, hii ni himizo kwa wanafunzi wengine madaris zingine ama walimu madarasa zingine. Mko wapi? Mbona hatuoni nyinyi, hatuwasikii katika visomo vyenu?
Wajitokeze kwa wingi.
Wajitokeze tusikie, nataka tujue.
Qur'an haijaletwa kwa Madrasatul Anfal peke yake,
Ndio tutaka tusikie watoto wetu ambao wako huko kwenu. Kama mimi hakuna ndugu yangu hata mmoja aliyesoma Anfal, wasoma tu madarasa zingine, lakini siwasikii wakisoma. Na mmoja anasoma Furqan, mwingine anasoma wapi, lakini siwasikii wakisoma.
labda wako na uoga, labda wanaogopa.
Kwa hiyo hii pia kwa walimu ni juu yenu sasa, msikubali hii challenge, mupige simu tusikie na nyinyi usomaji wenu namna gani mnavyosomesha watoto wetu. Mimi wallahi sikudanganyi, Mungu akinijalia mtoto tapeleka Anfal wallahi, kwa sababu visomo vyao vyenye kuridhisha, na pia wana ujasiri ngala wanajitokeza katika kusoma Qur'an, lakini hatuwasikii na pia wanaoga katika kutokezea.
Amin.
Kwa hiyo insha Allah, kwa haya machache leo nitasamia hapa, sijui nisome comment za mitandaoni za watu au nisisome.
Billahi tawfiq.
Nitafute simu yangu hapa, kama itachukua muda kuingia katika mtandao na kutoa, lakini pia kuna simu inaingia, nishike au niache? Hii itakuwa simu ya mwisho, lakini kwa wasikilizaji, baada ya hapa sitashika simu nyingine, itabidi msubiri kesho tena. Haya, bismillah. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, mwanafunzi wa mwisho unaitwa nani?
Islam Ahmed Islam.
Islam Ahmed Islam.
Naam.
Kutoka wapi?
Anfal Integrated School.
Una umri miaka mingapi?
14.
Kama nakuona vile. Hivi ya mwisho ya kitambulisho ama ya mzazi wako ama msimamizi wako.
Nambari.
Nambari 4.
2494.
2494.
94.
Tayib. Tusamee tena kwa haraka tena iwezekanavyo tuweze kumaliza kipindi chetu, sababu nafsi zinakimbia wadhini. Sasa mida yake sasa hii. Soma bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم. ونبئ عن ضيف إبراهيم إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون. قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم. قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون؟ قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين. قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون. قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين. صدق الله العظيم.
Hasbuk. Islam, wewe umehifadhi juzuu ngapi? Mwana juzuu ngapi?
8.
Umehifadhi juzuu 8.
Naam.
Mashallah. Fanya bidii, fanya bidii. Fanya bidii
Inshallah.
umalize Qur'an nzima. Wewe mimi nitakutafuta, lazima nikutafutie msikiti wangu uje uswalishe, maana kisomo chako ni chenye kufurahisha sana na chenye kuliwaza moyo. Kutoka madarasa gani usema?
Anfal Integrated School.
Sina nakwambia Sheikh Anfal, mashallah. Harasa Allah, Allah hifadhi hiyo madrasa, sababu naona visomo vyao mashallah viko vizuri zaidi. Kwa hiyo inshallah, asante kuwa nasi na siku nyingine usiku wa mwisho mwisho tena hivi, lakini nidhania mwisho itakuwa mara kiliko mwisho imekuwa perfect. Wewe ndio umefunga vizuri kisomo chako kizuri. Kwa hiyo inshallah tukutane tena siku nyingine katika kipindi cha An-Nisaa TV. Na nimesema nitataka nisome comments za siku ya leo ama niachane nazo. Unashauri vipi?
Kwa sababu muda umeenda, umetupa mgongo.
Muda umeenda. Mwenye kutaka comments basi atarejea kwenye kipindi aende akasome message ambazo ziko pale. Mimi nitatosheka tu na hapa, niseme tu tujibidishe kushikamana na Qur'an, na wanafunzi pia ambao mliosoma, ifanyeni kazi Qur'an mlioisoma, kwa sababu Qur'ani kama utakuwa unaisoma vizuri uifanyie kazi, huna tofauti na kasuku. Utakuwa huna tofauti na kasuku, sababu kasuku pia inaweza kuigiza, lakini kama uifanyii kazi itakuwa kuna tofauti. Na mwanachuoni mmoja aliulizwa, unasemaje kuhusu mtu ambaye amehifadhi Qur'ani lakini haifanyi kazi? Yani kufanya kazi Qur'ani si ati kwenda kuuza, la la la. Kufanya kazi yani mahali Allah anakuambia fanya hivi unafanya, mahali Allah anakataza hivi unakatazika.
Naam.
Allah tujalie miongoni mwao wenye kufanya kazi Qur'an.
Amin.
Mwanachuoni aliulizwa, wasemaje kuhusu mtu ambaye amehifadhi Qur'an lakini haifanyi kazi? Akasemaje? Akaambiwa hadha nuskha zaida, huyu ni photocopy ya ziada. Yani Qur'ani hizi ni photocopy.
Naam.
Kwa sababu mtu amehifadhi Qur'ani lakini haifanyi kazi, hana tofauti tu na hii, ni photocopy tu. Hii manufaa yake yarejea kwa watu, hairejei kwake. Hizi karatasi manufaa yarejea kwa watu. Mimi nikija nisome hapa nanufaika kusoma aya, napata thawabu, lakini yenyewe hakuna manufaa inarejea kwake, kwa sababu haifanyi kazi ile, lakini mimi nanufaika nayo. Kwa hiyo tu tutakuwa wamefanya kazi sote kwa ujumla, nyinyi pamoja na sisi sote na wengineo ambao ni wenye kushikamana na Qur'an. Kwa hiyo na pia ni kumbusho tu ambao pendekezo nikumbushe Nisaa TV, naomba radhi kwa upungufu wote ambao pengine umeweza kuona katika wakati, na pia tunakumbusha pia kuhusu mchango ambao unaendelea kwa ndugu zetu ambao kwa Tana River kufikishiwa kile ambacho wanakihitaji katika mahitaji ya wanadamu.
Tana River.
Hadha wallahu a'lam, nasallallahu bimannihi wa karamihi an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma anfa'na bima 'allamna wa zidna 'ilman wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain.
Amin.
Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.
Alhamdulillah.
TV.